Manabii wengi wengi wanaotabiri hao, wengi wana mapepo. Tuko pamoja? Wengi wana mapepo. Mitume wengi wengi wanaotabiri tabiri, wanajifanya wanatabiri tabiri, wengi wana mapepo, wengi wengi wao. Wale manabii wa ukweli ni wachache sana, kama wapo, ni wachache sana. Na hao wachache tutawagundua jinsi wanavyoishi. Amen. Matendo yao, tabia yao. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao, na matunda yao yataendana na neno, yataendana na maandiko, yatafuatana na maagizo, yatafanya kama Mungu kama Yesu anavyotaka. Nifuateni mimi kama ninavyomfuata nani? Kristo. Ndio kipimo cha hawa. Lakini asilimia kubwa wengi wao ni manabii wa uongo. Ndio maana unaweza kaona kujua tu kwamba huyu nabii wa uongo, unaweza kaona vitu anavyovitumia ni vya kishirikina shirikina. Kuna mwingine anakwambia kuna perfume hii ukipulizia wazee wa kazi wanakuja mara moja. Wazee wa kazi anazungumzia ni majini. Ukipulizia tu hii perfume utaita majini yanakuja, na yakija utahitaji uambie, na anaitwa nabii. Huyo ni moja kwa moja ni nabii wa uongo, ni wa mashetani kabisa, na anawapiga hela watu ambao hawana ufahamu, hawana akili, na wenye tamaa, wanaotaka utajiri wa dunia hii, wanaotaka kutajirika, wanaotaka, wenye tamaa ya umaarufu, na wako hapo, na hata kumsitukia wamerogwa, wamerogwa. Mtu anatoa kila siku ni kuhudhuria tu, ni kuhudhuria tu, ni kujikomboa, ni kutoa, ni kujikomboa, ni kutoa, ni kununua udongo, ni kununua mafuta, ni kununua maji. Tatizo lake liko pale pale, bado hasituki tu, huyo amerogwa. Ndio maana mtu anamna usipambane naye kimwili, muombee, haribu hiyo roho ya kurogwa, amefungwa. Ni sasa tuna mtu akianza kwa waganga wa kienyeji, mtu akianza ushirikina hawezi kuacha. Atadanganywa na huyu, anaendelea kwa mwingine, ataenda kwa mwingine, atampa masharti, atafanya, hataona kitu chochote, anaenda kwingine. Hata ukimwambia twende hospitali hataki, anasema tu ngoja niende Kibiti kwanza, ngoja kwanza niende Fiji kwanza, ngoja kwanza niende sijui wapi, nimesikia yuko fulani, yuko fulani, yuko kule mtu fulani, yuko mganga fulani. Watampiga pesa, bado hasituki mpaka filisike, na tatizo lake likawa liko pale pale. Sasa mtu namna hiyo, na hawa watu wanaowaendea manabii wa uongo hawa wanakuwa wamelogwa, kwa sababu mtu anazungumza tu wazi wazi, ana vitu wazi wazi tu, vitu vya uongo. Ndio kuna manabii wa upako wa mate, anatema mate yake, anamtemea yule mgonjwa, na anatema mdomo kama kidege, kinda la ndege, anaingiza mate yake hapo mazito mazito, anasema ni mate ya upako. Na watu wote wanatema midomo yao, wanatemewa mate ya nabii. Hiyo yote ni manabii wa uongo. Asilimia 99 na 99 na 99 wengi tunaowasikia manabii na mitume, wengi ni manabii waliopandikiziwa mapepo na shetani, na ni manabii wa uongo moja kwa moja. Hakuna neno lolote la mate, hakuna neno lolote la udongo, hakuna neno lolote. Kila siku tu ni kufanikiwa, kila siku tu ni kufanikiwa, ni kufanikiwa, ni kufanikiwa, ni kufanikiwa, ni kufanikiwa, ni kufanikiwa. Hiyo ni injili za manabii wa uongo. Kama unaamini sema amina. Kama huamini kaa kimya. Amen. Amen. Amen, Jose. Manabii wa uongo wanaingiziwa mapepo. Sasa ile pepo ndio inakuwa na ushawishi wa kuwashawishi watu waamini nini? Waamini uongo. Na ndio maana Yesu Mungu mwenyewe anasema nyakati za mwisho kutakuwa ni nyakati za hatari. Kutakuwa na hatari, ni nyakati za hatari. Utakuta mtu anaenda kuombewa, kuna ngono ya upako, analala na wake za watu. Ngono ya upako. Anataka kufunga ndoa, kumfungisha ndoa bibi harusi, anasema lazima amtakase kwa ngono, na yeye anakubali. Manabii wa uongo, nabii wa uongo.
Anataka kusujudiwa na kuabudiwa. Atakuwa anatoka ofisini kwake, sio anatoka kwenye, anashuka kwenye gari, watu watakuwa wamejipanga huku na huku, hapo anapita katikati, watu wanamuinamia, wanamuinamia, wanamuinamia. Hizo zote ni ishara za manabii wa uongo. Wote wanapenda kuinamiwa, inamiwa, heshima za kupita kawaida, heshima ambayo hata wakati Mungu hawamheshimu namna hiyo, huyo ni nabii wa uongo. Amen. Amen. Hakuna mahali popote ambapo maandiko yanatufundisha kwamba mtu anatakiwa uinamiwe. Paulo alikataa walipomfananisha yeye kama Mungu, akasema hapana, mimi ni kama ninyi tu. Hii ni neema, karama ya Mungu tu ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi. Akawakemea vilivyo walipokuwa wanataka kuanza kumsujudia, walipoanza kutaka kuanza kumtolea sadaka, akakataa, akawakemea sana. Lakini leo watu wanapenda kuitwa mheshimiwa, mheshimiwa fulani. Sawa, Mungu anatuita sisi ni waheshimiwa, sasa tutamtumikia hata kama ni mheshimiwa, lakini ile heshima ambayo tuna heshima hiyo hatupaswi kuitafuta na kwa wanadamu. Amen. Kwamba watu waanze kutuabudia, waanze kutusujudia, waanze kutuinamia, waanze kushika viatu vyetu, waanze kubusu viatu vyetu, waanze kubusu miguu yetu, waanze kutu. Hii ni hatari, ni nyakati za mwisho. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za mwisho. Na ukishafika hapo, manake akili ya kibinadamu, hata akili ya kawaida ya kufikiri haiko. Ndio hiyo inatokea kama hao wengine wakilipowaambia Yesu anarudi, toeni pesa zenu benki mzilete hapa, na siku fulani Yesu anarudi, wakawa wametoa hela zao, wakauza mashamba yao, wanaleta hela kwa nabii wa uongo. Sasa hata akili ya kufikiri tu kwamba sasa huyu anasema tukatoe hela benki, tulete huku kanisani, tumletee yeye. Sasa yeye za nini kama Yesu anarudi? Tuuze mashamba, tuuze ng'ombe, tuuze maduka yetu yote, bidhaa zote zilizo dukani zote tuziuze, alafu tumletee pesa yeye. Yeye hizo pesa zitakuwa za nini wakati Yesu anarudi? Na maana yeye atabaki. Akili haiko, wamelogwa. Wamelogwa.